Ndiyo, poleni sana na janga la moto.
Na asante.
Na tulichokuwa tunajiuliza ni hiki kwamba mpaka inafikia hatua ya kwenda kuazima gari la zimamoto sehemu nyingine, tatizo ni nini?
Hilo si jambo la kawaida tu, kwa sababu zimamoto wa mkoani Kilimanjaro wana gari, lakini gari lao ni la muda mrefu. Kwa hiyo lilipata tatizo na taarifa tunazo na tumeripoti, linaendelea kufanyiwa matengenezo. Kwa hiyo moto hauna taarifa, moto umetokea kwa bahati mbaya, tena umetokea usiku kwenye majira ya saa 7. Kuna kibanda kimoja pale kati ya vibanda vya wafanya biashara ambavyo vimejengwa kwa mbao. Ndio watu waliona kwamba kuna kama cheche zimeanza. Kwa hiyo kibanda kikashika hicho cha kwanza, na sisi wananchi walinipigia simu time hiyo hiyo. Na mimi nilichokifanya ni kupiga simu kwa uongozi wangu wa mkoa ambao ni vyombo vya ulinzi na usalama, kamanda wa polisi wa mkoa, ili aweze kupeleka askari pale, kwa sababu moto unapotokea kwenye eneo kama hilo la biashara, watu wema watakuwepo na wasiokuwa wema watakuwepo. Kwa hiyo hatua ya pili ndio hiyo, na gari lile la zimamoto ambalo limekuja sio la mtu binafsi, ni gari la shirika ambalo shirika ni la serikali. Kwa hiyo hakuna ubaya gani wa kulitumia. Kwa hiyo nilipiga simu na gari likaja, lakini kwa sababu distance ya kutoka TPC mpaka pale kwenye eneo la tukio ni mbali, moto ulikuwa umeshasambaa sana. Kwa hiyo tulichofanya ni kumwagiza meneja wa TANESCO kwanza kuzima umeme, kwa sababu ulikuwa umeshapanda mpaka kwenye nguzo za umeme, lakini kuwasihi wananchi wasifanye haya matukio, wakae mbali. Lakini mimi mwenyewe nimefika kwenye eneo la tukio na kushirikiana na wananchi, na baadhi ya wananchi waliokuwa pale walipeana taarifa na wengine waliweza kuokoa baadhi ya vitu vyao, lakini vitu vingine wale ambao hawakujitokeza viliungua.
Mkuu, gari la zimamoto la kwenu ni bovu kwa muda gani na limeharibika kifaa gani labda?
Gari la zimamoto la kwetu lina takriban sasa mwezi mmoja na nusu, ni bovu.
Mheshimiwa RC, ukiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, huoni hatari ya kuwa na gari bovu kwa mwezi mzima la zimamoto na uokoaji, ambayo ni jambo nyeti sana?
Hajatuambia limeharibika nini pia.
Ni kweli sisi jitihada zimechukuliwa kwa sababu hata kamati ya ulinzi na usalama baada ya kuzungumza tulisaidia baadhi ya vifaa, na hata lile gari la polisi ambalo la washawasha nalo pia lilikuwa linasaidia sana, nalo pia tulifanya jitihada za baadhi ya vitu, lakini kuna vingine havipatikani mpaka viagizo. Kwa hiyo taarifa zilikwenda makao makuu ya zimamoto na wameviagiza, kwa hiyo tulikuwa tunaviendelea kuvisubiri.
Kiujumla, mkoa wa Kilimanjaro mnajitosheleza kwa kiasi gani kwenye kuwa na magari hayo ya zimamoto, lakini pia kama mna upungufu, mna upungufu wa kiwango gani?
Kwa kweli tuna upungufu, na hata jana tukiwa kwenye kikao cha RCC tulizungumza na wajumbe walishauri kwamba kwa sababu ya ajali za moto hazina taarifa, kila halmashauri iweke kwenye bajeti ili wawe na gari lao la zimamoto. Kwa hiyo tuna upungufu, tuna magari machache, kuna gari moja tu kubwa ambalo ndio tunalitegemea la zimamoto hapa mkoani.
Unajua mkuu, wakati tunaanza kuzungumza hapa tukawa tunajadili kuhusiana na gari kuwa bovu, ukasema kwamba huoni shida na kuna shida gani kwa sababu umeenda kuazima sehemu nyingine. Tumeiona shida, ndio maana tukakupigia simu tuweze kupata ufafanuzi, kwa sababu kama ambavyo ilivyo, wewe ndio unaangalia, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Yaani unaangalia watu, unaangalia mali zao pamoja na jeshi pia kwa ujumla. Sasa tukawa tunajiuliza kama gari lingekuwepo, basi hata harakati za uzimaji moto zingefanyika kwa uharaka. Gari limekosekana, ndio maana sasa hata distance ya kutoka pale mpaka kufika eneo la tukio imechukua muda kidogo, kwa sababu eneo ni mbali. Na Zembwela ameuliza hapa, hicho kifaa gani ambacho kimeharibika pengine mpaka kimepelekea mwezi na nusu sasa gari bado halijatengemaa?
Unajua gari la zimamoto sio kama gari la kawaida. Ingekuwa kama gari la kawaida tungeshatoa, tungeshafanya jitihada zote, lakini magari ya zimamoto huwa yanatengenezwa kutoka nje, kwa hiyo kifaa chake kinatoka nje. Kwa hiyo mi naomba tu mtuelewe kwamba hakuna kusudi lolote ambalo limefanyika, na ndio maana mimi mwenyewe nimeshiriki mwanzo mwisho kuhakikisha ule moto hausambai kwenye maeneo mengine, lakini umesambaa kwenye yale maeneo tu ambayo yalijengwa vibanda kwa ajili ya wafanyabiashara kuuza matunda na nyanya, vitunguu kwenye maeneo hayo, lakini maeneo mengine moto ulidhibitiwa.
Unaweza kutuambia hasara ambayo imepatikana mpaka sasa?
Ndio tunafanya tathmini, watu wangu, mkuu wa wilaya na timu yake yote iko pale, meya yuko pale, mkurugenzi, wanaendelea, kwa sababu usiku ule huwezi kujua hasara kiasi gani. Vijana wanaochukua vitu walikuwa wako pale, huyu anachukua hiki, huyu anachukua hiki, kwa sababu kumepambazuka. Wanafanya hiyo tathmini, alafu tutatoa taarifa.